Kaunti ya Samburu, maeneo ya Malaso na Lokori, kufuli milangoni. Nyumba zimesalia mahame, wakazi wamejikusanya katika makundi wasijue la kufanya. Wanaishi kwa hofu kubwa kufuatia ujambazi.
Hapo ndo Olkara tuko kama kichinjio, mahali tuko kama kichinjio ya watu. Tulikuwa nasikia tu kwa sijui kwa sikio moja Kosovo, sijui Kosovo alikuwa anafanyika nini? Hapo kaunti Samburu, Samburu kaunti amekuwa kama Kosovo.
Wanafunzi hawaendi tena shuleni huku zaidi ya familia 1500 zikihamia maeneo salama.
Hao wakora wamefunga shule ya serikali, shule tano, 5 schools are closed. Wamedisplace watu zaidi ya 1500.
Watoto yangu yote nilitoroka nayo, naishi kwa mafaranda.
Wakazi wanalalamikia wizi wa mifugo wanaotegemea kujikimu kimaisha. Wanasema sababu kuu ya mashambulizi hayo ni ardhi wanayodai kuwa yao.
Sisi kenye tuko nayo hapa ni jembe na rungu. Kwa hivyo hawa watu haja yao sana ni ardhi. Wanakuja wanakanyanga, wanaleta ng'ombe yao huku ndio wakuja wachukue ardhi.
Wamesalia kutoa wito kwa serikali kuimarisha usalama katika eneo hilo ambalo linakumbwa na visa vya ujambazi hata baada ya operesheni ya kukomesha uhalifu kuanzishwa. Majibu Kitsao, Runinga ya K24.